Kumbuka mgawiko wa Waarabu ulianza baada ya 2006. 2006 Waarabu wote walikuwa upande wa Hizbullah, hasa kwa ushindi wa Hizbullah kuwashinda Israel 2006. Waarabu wengi wakajiunga kule, lakini kutoka 2006 kwenda juu Waarabu walikuja kugawika, hasa kutokea vita mbili ambazo zilitokea, vita ya Syria na vita ya Yemen, iliwavuruga. Nini kiliwavuruga kutoka hapo? Hii ni mada ambayo nitakuletea siku si nyingi sana, naweza nikakuletea siku chache zijazo hapa kwa kina, nikwambie hasa nini kilichojificha ndani ya ajenda ya uhuru wa Palestina ndani ya Iran. Uchambuzi kwenye magrupu yetu unaendelea kama kawaida. Kama unataka kujiunga kwenye magrupu yetu ni ya kulipia. Namba hii hapa, ukituma message WhatsApp utapewa maelekezo jinsi ya kulipa ili uweze kupata uchambuzi wa kila siku saa 8 mchana, saa 4 usiku kwa kirefu kabisa. Na uchambuzi huu unahusu masuala yanayoendelea tu duniani kwa wakati husika. Leo kuna story gani? Hiyo ndio tunaijadili ndani ya dakika hizo, tunachambua story hii na hii. Ni magrupu ya kulipia mwezi mmoja, miwili, mitatu, miezi sita. Ukitaka kukaa members kabisa ni wewe tu. Hii namba ukituma message utapewa maelekezo ya kulipia kama kawaida. Muungano wa vyama vya mrengo wa kulia vya Israel, na hili ndio nataka kulizungumza leo. Sizungumzi sana, nazungumza muda mfupi sana na nyinyi hapa, alafu nitawaacha. Muungano wa vyama vya mrengo wa kulia wa Israeli umekaa kikao chako na kusaini makubaliano ya kukataa uamuzi wa mahakama ya Israeli. Unajua uamuzi wa mahakama ni upi? Uamuzi wa mahakama, unakumbuka wiki iliyopita au wiki jana nilikwambia kuhusu mawakili wa Netanyahu walivyowasilisha malalamiko yao kwenye mahakama ya wilaya ya Jerusalem kuiomba mahakama kuwa mteja wetu kwa hivi sasa hawezi kufika kwenye hii kesi. Netanyahu anakabiliwa na kesi nne kubwa. Kesi za ulaghai, kesi za rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka. Kuna kesi moja Netanyahu anashutumiwa kwa kukimiliki chombo cha habari, kwa kutoa hongo kwenye chombo cha habari kisiandike kitu chochote kinachomuhusu kibaya, halafu waanze kuandika masuala yake mazuri tu yani kila uzuri wake uandikwe, lakini mabaya yake yote hakikisha wameyaficha na wasiandike. Inaitwa matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hiyo kuna moja ya kesi yake pia inamhusu hilo swala. Sasa mawakili wake waliomba wapewe wiki 10 mbele, miezi miwili na wiki 2, kwa sababu nchi iko kwenye vita na hofu nyingine ni ya usalama, kuwa hakuna usalama kwenye nchi kwa hofu ya drone ambazo zinaingia sana. Mahakama ilijibu ikasema kuwa not yet, sio sasa, tulishatoa miezi 5, anatakiwa afike. Kwa hiyo Netanyahu anatakiwa ahudhurie kwenye mahakama Disemba 2, ahudhurie kwenye mahakama kuenda kutoa ushahidi kwenye moja ya kesi zinazomkabili. Sasa utaratibu ukoje? Utaratibu ambao utawasilishwa kwake ni kuwa kabla ya kwenda kusimama kizimbani, Netanyahu atakiwa kurasimisha mamlaka yake, yani uwaziri mkuu wake amkabidhi mtu, yani ajivue madaraka na aseme nani ambaye atakaimu nafasi yake kwa muda wote mpaka atapomaliza trial yake, yani mpaka pale atapomaliza mashtaka yake au utetezi wake, atatoka atarudi kwenye nafasi ya waziri mkuu wake. Lakini kama atatakiwa tena kurudi tena, vile vile atakuwa akiukabidhi waziri mkuu wake na kurudi. Sasa muungano wa right wing ambao ni vyama vya mrengo wa kulia, unajua vyama hivi ambavyo vinamuunga Netanyahu ni vyama vingi vya kizayuni ambavyo vimeungana naye na vya kidini, hasa vile vya mrengo wa kulia kabisa. Ninapozungumza mrengo wa kushoto ni mrengo wa wastani ambao mtu anaweza tukakaa tukazungumza. Yani mrengo wa kushoto anakubaliana na vitu vingi. Ukisikia right wing ni mrengo ambao una msimamo mmoja wao, kulia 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 tu. Halafu kuna centrist, yani mrengo wa kati. Mrengo wa kati wenyewe unakaa kati ya kushoto na kulia, unakuwa chochote naweza nikakichukua kutoka kulia kizuri, au chochote yani kushoto nikakichukua, au chochote naweza nikakikataa. Yani mimi nakuwa sitabiriki, yani mimi kuwa sina makuu, yani nipo katikati, lakini naweza kuzungumza na watu wa huku. Nikiona hili swala lina mantiki kwa nchi tunaweza tukafanya, nikiona. Lakini right wing wanakuwa ni wale wa mrengo wa kulia tu, hakuna kingine. Kwa hiyo right wing wa muungano wa Israel ni wale kuwa tunataka Israeli moja, hakuna mazungumzo kuwepo kwa Palestina. Hawa left wing na centrists wao wanaruhusu mazungumzo kuwa inawezekana tunaweza tukaanzisha taifa linaitwa Palestina. Hawa ni viongozi wa left wing na viongozi ambao wamekuwa centrist, na muda mwingi Netanyahu amekuwa ni centrist, sio right. Lakini Netanyahu mara hii ameenda right kwa sababu hawa wenzake wa left na centrist waligoma kuungana naye kwenye serikali. Sasa muungano wa vyama vya mrengo wa kulia vimesaini barua maalum kwa kushirikiana wakuu wa vyama karibu vyote kuwa wanapinga uamuzi wa mahakama wa Netanyahu kujivua madaraka kumkabidhi mwingine.
Wanapinga hilo swala, wanasema haiwezekani katika kipindi hiki tuko kwenye vita. Ingekuwa kawaida ingetokea hivyo, lakini katika kipindi cha vita hatuamini hilo swala. Sasa kwa sheria za Israel, kama nilivyowahi kuambia, Israel ni nchi ambayo haina katiba, haina katiba. Rasimu yao ya katiba haikumalizika kufika mwisho. Kwa hiyo ni nchi ambayo haiendeshwi kwa katiba, ni nchi ambayo inaendeshwa kwa mifumo miwili tu, ni mahakama na bunge pekee ndio wanaendesha, lakini mahakama ndio iko juu, kuwa uamuzi wa mwisho wa Israel ni wa mahakama. Kwa sababu swala la Netanyahu kwenda mahakamani, kama ingekuwa inaamuliwa na bunge, hawa wabunge wake ambao ni wengi wa right wangepiga kura bungeni kupinga hilo swala, lakini uamuzi wa mwisho ni mahakama. Sasa mahakama itamlazimisha mwanasheria mkuu wa nchi kuwa unaweza ukawasilisha kwa rais kuwa hastahili kubaki kwenye nafasi ya kuwa waziri mkuu, yani kupendekeza hizo kuwa hastahili kuwepo kwenye nafasi ya waziri mkuu kwa kutumia mahakama. Hilo linawezekana. Kwa hiyo ndani kama kuna kamtifuano ambako wacha tukaone mwisho kitaishia wapi, kuwa watamlazimisha au watarasimisha madaraka yake pengine, kwa sababu iliwahi kutokea mwaka jana, nakumbuka wakati imeanza hii vita ya Gaza, Netanyahu alifanyiwa upasuaji, kama mnakumbuka, alifanyiwa operation. Kipindi hicho alikabidhi madaraka yake, nadhani kati ya siku moja au mbili alirudisha madaraka yake. Sina kumbukumbu vizuri, lakini nahisi alimkabidhi Yoav Gallant, alikuwa waziri wa ulinzi, kwa muda ashikilie nafasi ya waziri mkuu. Sasa kwa hivi sasa wanamtaka kuwa afanye hivyo. Sasa sijui mbadala wa hilo utakuwa nini, atasimama kizimbani kama waziri mkuu au atasimama kizimbani akiwa sio waziri mkuu? Maana yake kuwa asimame ajivue au agome au mwendesha mashtaka mkuu apendekeze kuwa sasa hastahili kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kuna mtifuano fulani huu unaendelea na muda utatupa majibu. Nimesema leo siongei sana. Kikubwa usisahau kusubscribe. Okay?